Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kama umemisi kupata taarifa kupitia TV ama redio, usijali, tunakata kiu yako hapa. Hii ni sehemu sahihi pia kuweza kupata taarifa pamoja na information zote ambazo zipo kwenye trend na zipo kwenye headlines Bongo na nje ya Bongo. Vyote hivi unavipata kupitia Danny Dee TV peke yake, na inawezekana unatumia simu yako ya mkononi kwa maana ya smartphone, ama inawezekana unatumia laptop ama kompyuta. Vyote hivi vinakuruhusu kuweza kuendelea kutufuatilia kila siku ambako tunakuwa tunakusogezea taarifa na information mbalimbali. Madini yote haya kila siku unayapata na unakuwa wa kwanza kwa wale ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe, na kwa wewe ambaye bado jiunge na sisi, na baada ya hapo uniamini mimi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa za mwanzo kabisa, na utakuwa mtu wetu wa karibu sana, kwa maana tutakuwa tayari tumeshaanza kutengeneza urafiki kati ya mimi na wewe. Wewe ni mtu wetu wa nguvu sana na mtu wetu wa muhimu sana, kwa sababu unatufuatilia na kututazama kila siku ambako tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Basi big up kwako, tuendelee kusupport harakati na maisha pia yaweze kuendelea. Karibu sana kwenye peji na ulimwengu wa stori zote kali ambazo zipo kwenye headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka yetu ya Bongo. As usual, mimi ni Johnny Martin, niite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Trending story ni kuhusiana na Harmonize kutokea WCB Wasafi, kati ya wasanii ambao waliwini sana kwa mwaka 2018 kwa kutengeneza hit song, kwa maana ya nyimbo bora sana kwa mwaka 2018. Naizungumzia Kwangwaru. Ukisema umention nyimbo ambazo zilifanya vizuri kwa mwaka 2018, basi lazima utahitaja Kwangwaru ya mtu mzima Harmonize. Mbali na hivyo, amefanya kolabo nyingi sana za kimataifa kwa maana ya nje ya Bongo. Ameshafanya kolabo na Scales, ameshafanya kolabo na Mafikizolo, amefanya kolabo na wasanii wengine kibao ambao wako nje ya Bongo. Vyote hivyo tulivishuhudia kwa mwaka 2018. Naweza kusema ulikuwa ni mwaka ambao Harmonize pia ameweza kuwini sana kwa 2018. Kwa hiyo tusubirie mwaka huu mpya ambao umeanza 2019, kitu gani kipi ambacho atatuletea kwenye muziki, na tutaendelea kuenjoy kama kawaida. Mbali na Harmonize kuweza kushinda sana kwa mwaka 2018, alifanya vitu vingi sana, lakini pia ikiwemo na matukio mbalimbali ambayo yalikutanishwa na yeye, lakini pia hasasa kwenye mahusiano yake ambayo watu wengi sana walikuwa wakizungumzia kuhusiana na yeye pamoja na mpenzi wake maarufu kwa jina la Sara, mtoto wa kizungu kutokea nje ya Bongo. Alikuwa kwenye headline sana mtu mzima Harmonize kwa mwaka 2018. Huu ni mwaka 2019. Je, drama zitapungua? Na sasa hivi tunamuona jamaa ana muonekano mpya kwa maana ya amesuka nywele, na watu wengi ama mashabiki wengi wamesema kwamba inawezekana anafuatisha kitu ambacho amefanya Diamond Platnumz, kwa sababu wanaonekana kufanana lifestyle, kwa maana ya maisha ambayo wanayaishi. Sasa hivi ana muonekano mpya kwenye nywele zake kichwani, na muonekano wake unaendana ama ulikaribia kuendana na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ndo bosi wake, na watu wengi wanasemaga kwamba Harmonize ni mtoto wa kwanza kutokea WCB. Vipo vingi sana ambavyo jamaa pia ameifanya pamoja na kumake headlines kwenye tamasha la Wasafi Festival kwa mwaka 2018 ambayo ilikuwa inafanyika. Hii ilikuwa ni baada ya kuweza kumpandisha kwenye jukwaa la Wasafi Festival kati ya kina dada ambao wanatokea kwenye kiwanda cha movie, nazungumzia Bongo Movie, Jacqueline Wolper Masawe ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano naye na baadaye walikuja waka break up, lakini kwa mwaka 2018 kwenye tamasha la Wasafi Festival tulimshuhudia Harmonize akimpandisha kwenye jukwaa hilo la Wasafi Festival mwanadada Jacqueline Wolper. Baadhi ya watu na mashabiki pia walikuja kudoubt na kusema kwamba inawezekana wawili hao wamefufua ama wamerudiana na wanaendelea na mapenzi yao kama ambavyo ilikuwa zamani. Mara kadhaa Harmonize aliulizwa kuhusiana na yeye kurudisha mahusiano yake na mwanadada Jacqueline Wolper na kukanusha taarifa hizo na kusema kwamba taarifa hizo hazikuwa na ukweli wowote, na kusema kwamba watu wanapoachana sio kwamba wanakuwa maadui. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wanapoachana wanakuwa marafiki, kwa maana urafiki unaendelea kama kawaida. Kwa hiyo alisema kwamba kumpandisha Jackie kwenye stage haikuwa ni maana ya kwamba tayari wamerudiana, ilikuwa ni kwamba kushow love na kufanya show iwe nzuri kwa kuvutia mashabiki ambao walikuwepo kwenye show hiyo. Lakini ukumbuke baada ya Harmonize kuachana na mwanadada Jacqueline Wolper, walikuja warirushiana sana maneno ya hapa na pale, kwa maana ya kudisiana na vitu vingine vingi sana ambavyo vilitokea. Harmonize alikiri wazi na kusema kwamba hana tatizo na Jackie, kwa hiyo ndio maana aliweza kufanya vile kwenye jukwaa la Wasafi Festival na kumpandisha mwanadada Jackie. Kwa hiyo hakuwa na maana ya kwamba alikuwa tayari na mahusiano mapya kati yake na mwanadada Jacqueline Wolper. Sasa kumbe bwana, inawezekana kabisa kwamba mtu akammisi shemeji yake, kwa maana ya mtu kummisi mpenzi wa rafiki yake kwa sababu tu nyingi ambazo zinaweza kupelekea. Inawezekana kwa ukaribu ambao watu hawa wawili walikuwa nao, kwa sababu watu wanapokuwa kwenye mahusiano pia kuna marafiki, kwa hiyo lazima kutambulishana, huyu ni shemeji na vitu kama hivyo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Harmonize. Alionyesha wazi ama ameonyesha wazi hisia zake za kumisi moja kati ya kinadada ambao walishahusishwa kuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, kati ya kinadada ambao pia anaweza kuwataja wana mvuto, na mzungumzia mwanadada Kim Nana. Kupitia kwenye peji yake ya Instagram, Harmonize aliweka hisia zake hizo na kuelezea jinsi ambavyo anaonekana kumisi mwanadada Kim Nana, na inawezekana ni kwa sababu ya moments ambazo walikuwa wanapitia kwa kipindi ambacho Kim Nana alikuwa karibu na mtu mzima Diamond Platnumz kutokea WCB Wasafi. Wamekuwa ni watu wa drama sana kutokea pande zile pale, na baadaye walikuja wakaachana na mwanadada Kim Nana na kila mtu akafata maisha yake, na hapo ndiko Kim Nana alikuja akamunfollow mtu mzima Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kugundua kwamba jamaa alikuwa anamchiti. Kwa hiyo Harmonize alionyesha wazi kabisa kumisi mwanadada Kim Nana, na inawezekana kabisa kwa asilimia nyingi kwamba rafiki yako akawa na mahusiano ya karibu sana na mpenzi wako. Sijui kama inawezekana au ni vipi, though baadhi ya watu wengine pia huwa wana doubt, ila inawezekana kwamba mpenzi wako akawa na urafiki sana na rafiki yako. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa mtu mzima Harmonize na mwanadada Kim Nana. Baada ya kuwa karibu sana na mtu mzima Diamond, alijikuta pia naye anakuwa karibu sana na mwanadada huyo ambaye alikuja baadaye akabwagana na Diamond Platnumz, na kila mtu akafata maisha yake na vitu vingine pia vikaendelea. Huyo ndo Harmonize. Hizo ni baadhi tu ya drama ambazo ziliweza kutokea kwa mwaka 2018, lakini pia hiyo yote pia ilitokea kwa mwaka 2018. 2019 hii hapa ni mwaka mpya, kwa hiyo vitu vingi sana vipya inawezekana tukavishuhudia. Ila issue ambayo imekuwa kwenye trend na kwenye headlines sana sasa hivi ni kuhusiana na wasanii. Baadhi yao wamekuwa wakiingia ndoani kwa maana ya kuoa sana kwa kipindi hiki, na mwaka huu 2019 mtu mzima Farid Kubanda, anamzungumzia Fid Q, amefungua ukurasa wa baada ya yeye kuweza kuvuta jiko kwa maana ya kuweza kuoa. Sasa msanii Harmonize amesema kwamba yeye sio muoaji na anadai kwamba yeye na Sara ni watu wa kujirusha na starehe tu. Kwa hiyo watu tusisubirie kuona chochote kwa maana ya ndoa ama harusi kati ya watu hao wawili, kwa mujibu wa mtu mzima Harmonize. Msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea kwenye lebo ya WCB, namzungumzia Harmonize, ameweka wazi ni kipindi gani hasa ataoa baada ya kuonekana kwa kipindi kirefu akiwa na mpenzi wake, namzungumzia mwanadada Sara. Msanii huyo ambaye amezungumza kupitia Wasafi TV kutokea nchini Kenya ameeleza kuwa ataoa ifikapo mwaka 2025. Na mnukuu, anasema hivi: hapana, muda mwingi tunahitaji kujirusha mimi na mpenzi wangu, kwa hiyo nafikiri kuoa ni mwaka 2025, ila tunahitaji hata kuwa na watoto wawili, amesema mtu mzima Harmonize, mwisho wa kumnukuu. Kwa sasa Harmonize ambaye pia anafanya vizuri na wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Paranawe, ambao amemshirikisha mtu mzima Rayvanny, wanafanya fresh sasa hivi kwenye chati mbalimbali. Kwa hiyo Harmonize amesema yeye si mtu wa kuoa, kwamba yeye si muoaji na safari hii, na baadhi ya wasanii ambao tunaona tayari wameshaanza kuingia kwenye trendi kwa maana ya kuingia kwenye headlines baada ya wao kuoa. Harmonize ameweka wazi na kusema kwamba yeye na mpenzi wake Sara bado anahitaji kula raha ama kuendelea kula starehe, na muda ukifika 2025 ndo rasmi amesema mtu mzima Harmonize kwamba atafikia sasa hatua ya kuoa, though anawishi sana kwa kipindi hiki apate angalau hata watoto wawili na mpenzi wake huyo, namzungumzia mwanadada Sara. Kwa hiyo hakuna ndoa kati ya Harmonize na mwanadada Sara, tusubiri mpaka 2025. Kikubwa pumzi Tutashuhudia pia inawezekana harusi ya watu hawa wawili ambao wamekuwa waki make headlines sana kwenye mipaka yetu ya nyumbani, nazungumzia hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tusubiri tuone, na inawezekana pia baada ya Diamond Platnumz kuoa akafungua njia kwa wasanii wake wengine pia kutokea lebo ya WCB, tukawashuhudia pia na wenyewe wakiingia katika ndoa zao. Tunayasubiri matokeo yote hayo ambayo ni ya heri, japo wanasema siku zote ndoa ni taasisi. Kuwa karibu na sisi tuweze kukuupdate, kwa maana kukufahamisha chochote ambacho kitakuwa kinaendelea ama kitu chochote ambacho kinaweza kutokea kwa wakati wowote. Of course, karibia na Danny Dee TV kila siku na utakuwa mtu wa kwanza kuweza kufahamu vitu vingi ambavyo viko kwenye trend. Hii ndio sehemu pekee na tunakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mengi zaidi ambayo inawezekana hujayapata sehemu nyingine. Haya madini basi unakuja kuyapata kupitia Danny Dee TV. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.